Ndugu yangu nikwambie kitu. Halo, huyo dada na mwenzake mambo yao ni mengi, hata ukiyaelezewa sidhani kama unaweza ukayatolea majibu. Yaani huyo na mwenzake mambo yao ni mengi, tulishaongea mpaka tukaacha. Hakuna anayeona kwamba anashinda au anashindwa. Kwa mimi nilishawaacha wao wafanye wanavyojua. Yaani ni kwamba huyu anaweza akatuma, huyo naye akatuma, yaani wanakuwa wanarushiana maneno. Mimi huyo nimehudumia toka siku ameumia mpaka siku anapona. Huduma hiyo hakuna mtu anaye kunichangia hata shilingi 10. Kesi imeendeshwa mpaka imeisha, hakuna mtu anaye kunichangia hata shilingi 10. Kwa hiyo wao wenyewe wache wapambane. Mimi niliwaruhusu wapambane wao mpaka watapata mshindi. Kwa mimi hao ndio hapo, ndugu yangu, mimi sina kingine cha kuzungumzia. Mimi huyo mwanamke sina mawasiliano naye zaidi ya miaka 2 sasa naenda kuisha, sina mawasiliano na yeye. Nampeleka wapi ndugu yangu? Juzi kanipigia yeye simu, niko Mwanza hapo. Bana, naongea na fulani. Ehe, mbona mke wako amemtumia message? Hakumtumia yeye, kwamba alimtumia mama yake simu message kwamba akamtukana mama yake. Umeelewa? Nikamuuliza amemtukanaje mama yako? Akasema amemtukana kwa mama yangu, ndio maana tunashare mwanaume mmoja. Nikamwambia hivi, mbona hayo maswala nishawazuia wewe na huyo hamuelewani, hamuelewaji? Nikamwambia niforwardie message alizokutumia. Akaniambia nimekuambia sasa nitafanya nitakachojua mimi, ngoja mambo mengi. Nikamwambia hivi, nikwambie kitu, usinipasue kichwa, mwisho nipasua kichwa kimpametosha, sitaji tena kuangaisha akili yangu, ambao naona nataka kuendesha hiyo hayo maneno ya malalamiko na makelele kupigizana, wapigizana wao kama wao, sio mimi tena. Huyo na miaka 2 mzima bana, mimi sijawahi kuwasiliana naye. Namtumia message ya nini au namtafuta nini? Mwambie kuforward hata message ambayo nishaichati naye. Yaani ni wao kama wao wawili, mke mwenzake na yeye. Na yeye mama yake ndiye alimwambia bana, yule mwanamke amemtumia message hivi na hivi na hivi. Kama wao sijui wana nini, sijui. Yaani hizo habari akaongea maneno mengi, oh nitaibua kesi, nitaifungua kesi. Kwani kufungua kesi ni issue? Hiyo sio issue. Afungue afufue anavyojua in the same is okay. Kwa sababu kama process nilipata zote, nikamfikisha panapotakiwa, yeye mwenyewe akaniground, yeye akaniondoa kwenye maisha yake, si ndio? Sasa mimi ananitafuta nini tena? Hakutaka mawasiliano yoyote na mimi wala nini. Akamaliza hivyo kutoka kwenye familia yake mpaka familia yangu. Ni watu ambao tulikuwa tunajuana, tunafahamiana. Tumefanya maneno hayo kinyumbani, imeshindikana, imepelekana mahakamani, kesi imeenda, imeisha. Sasa hivyo vichokochoko wanavyotafutana wao kama wao vinawahusu wao, ndugu yangu, mimi havinihusu tena. Hebu usikiliza ndugu yangu, unajua mtu anapokuwa na hoja au na evidence, sawa, akugawie kilipu kimoja au SMS ambao mimi nilishawahi kuchati naye au huyo mama amemchatisha, ndio hivyo ndio unakuwa na evidence ya kitu. Lakini kama ana ya kwake, maana yeye anasema nitalipiza kisasi kwa staili yoyote ile. Kwa hiyo mimi yeye nayo naisubiria akifungua charge sheet na ya malalamiko, na mimi nitafungua ya kwangu. Sio tu anatoa vitisho na huyo naye anayesema kwamba amemtishia. Tuwafunguliane sasa ya malalamiko, alalamikiane. Huyu ananitishia na huyu ananitishia, wajue sababu ni nini. Yaani ila sio mimi aniekemo mimi. Huo ni upumbavu ambao ulishapitwa na muda. Mimi nimetumia gharama nyingi sana kumtibu huyo mwanamke. Aliwahi kunilipa au kuna mtu aliwahi kunilipa? Au yule mke wangu aliyefanya hilo kitendo aliwezi kuhudumia chochote kile? Ni watu wanakosa busara na aibu. Watu wakiongea jambo watu wanaweza wakamshangaa sana, ndugu zake, marafiki zake, majirani, kwa jinsi nilivyomhudumia mimi. Sasa mimi naongea naye na mimi namtafuta nini? Mimi naye tulishindwana kauli, kila mtu akabaki hivyo. Huu ni mwaka wa pili sasa, mimi naye hatujawahi kuzungumza, na yeye siku hiyo ndiyo amenipigia tena namba ngeni, nani fulani, mbona fulani amemtumia mama yangu message hivi na hivi na hivi. Nikamwambia ametuma lini, imekuweje? Yaani unajua kitu ambacho yeye hajui ni kukuelezea, asikilize uhoji na yeye akujibu. Yeye akianza ni kufoka nini, vitisho vingi. Sasa mambo ya hivyo alishapitwa na muda, ndugu yangu. Jenga hoja yako ya maana ya msingi, itakusaidia. Sasa wewe unajenga hoja ya malalamiko, ya matusi, ya matangazo, unaniambulisha nini hapo? Hiyo ni ngumu. Aliniambia hivi, nitaibua hii kesi upya, sijui. Nikamwambia hivi, hizo sio hoja zangu, hizo ni hoja zako wewe na watu wako utakapokuwa umeamua kuibua hiyo kesi. Si mahakama ipo, enda fungue pale shtaka. Mimi nampenda mtu mwenye experience kwenye ubongo wake na msikivu. Mimi nimewaonya miaka kabla hata huyo hajapona. Wanakuwa wanatafutana wenyewe message nini, wanafanya hivi. Yaani watu wamekutana wote, akili zao zinafanana, hawaelewi. Wote wakorofi. Siwezi kutetea mmoja, wote ni wakorofi. Hiyo akija kuniwekea hiyo maneno yake kwamba tunamtafuta, akupe clip nilichowahi kumtafuta cha mazungumzo au message. Namba yangu ni moja tu. Ukiingia kwenye mfumo utaipata. Huyu nilichati naye nini na nilichati naye lini, hivyo. Akipata takwimu za chatting zangu na yeye, taarifa hizo mbona zinapatikana tu.
Wala hata sio gharama kubwa. Hapo tunaonyesha kwamba nilimtukanaje, ilikuwa lini na mwezi gani, au mazungumzo yangu na yeye yalikuwa lini, mwezi gani. Basi hoja ni hiyo. Yaani hoja ni kwamba wazazi wake na huyu mke wangu walipishana kikauli. Sasa yule akamforwardia huyu, huyu akawaka. Sasa hata kama ni wewe ndugu yangu unafanyaje? Mwanamke hao wote ni watu wangu, walikuwa ndio sikatai, lakini sasa unapokuwa unazuia mtu kitu, unatakiwa asikilize wewe unachomshauri. Mtu akikushinda kumshauri unamfanyaje? Si unamwacha afanye anavyojua yeye mwenyewe. Bana mama, hebu huyu sasa kutafuta yeye. Kaa kimya, usimjibu, usimjibu chochote, tuone ajenda yake ni nini. Siku mbili ni nyingi, wameshatukana nao, kwani hii yeye maneno ya kutukana nao hayajaanza leo, kabla hata huyo hajaumia, ni miaka wanatukanana hivyo hivyo. Kwa swala la huyo mimi nalijua wala linisumbui. Yaani yeye akiona vyote vyote atakavyoona kulifanya yeye afanye, sawa, kwa sababu kama ni mtu ambaye elewa, anauelewa, anaweza akaelewa. Kama hana uelewa, hata ungemfanyia nini haelewi tu. Yeye ndio anaishi naye. Nisikilize, yaani hoja inakuja moja, yaani ni kwamba huyu anaweza, walikuwa wamekaa mwaka mzima hawajui kupatana. Sasa mama ya yule sijui alitumia huyu wa kwangu message ya aina gani, unaelewa? Huyu wa kwangu akamjibu mama mtu yule wa kule wa Singida, yule akaforwardia binti yake, binti yake ndio akanipigia mimi, hakuniforwardia kilichotumwa, akanipigia mimi lele bana, kuna mimi shughuli kwa mwana niko Mwanza, sielewi mambo yenu, hebu niforwardie hiyo message iliyotumwa nione. Alianza kuongea mambo mengi.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.